Bibi harusi mtarajiwa Rehema Chao mwenye umri wa miaka 37 na mama yake mzazi Agnes Chao mwenye umri wa miaka 75 mfariki dunia baada ya gari lilokuwa wakisafiria aina ya Toyota kugonga lori. Ajali hiyo ilitokea baada ya Rehema aliyekuwa dereva wa lori hilo kukwepa shimo na kugongana na lori. Pia ilisababisha kifo cha mfanyakazi wa ndani wa mdogo wake Irene Shija mwenye umri wa miaka 15, huku wanafamilia wengine wawili wakijeruhiwa. Ajali hiyo ilitokea jana Novemba 28 mwaka 2023 katika eneo la Kichwa cha Ng'ombe, wilaya ya Mwanga, wakati Rehema akitokea mkoani Morogoro kwenye sherehe ya kuagwa, yaani send off, iliyofanyika Novemba 24 mwaka huu. Mimi ni Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tuko hapa kwa masikitiko au kwa huzuni kwamba tumelipokea jambo hili kwa namna ambayo imeleta mtafaruku kidogo, lakini basi kwa sababu imetokea, basi imetokea mahali tumepokea. Nachokikumbuka ni kwamba tulikuwa tumesafiri kwenda Morogoro kwa ajili ya kufanya shughuli moja ambayo ilitupeleka, ilikuwa ni send off. Na baada ya pale ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Then ilikuwa tumesherehesha vizuri ile sherehe, na baadaye tuliweza kuagana, kila mtu akarudi alikotoka. Lakini baada ya kuachana hiyo siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, tukazipata habari ya kwamba bibi harusi ambaye alikuwa mtarajiwa, ambaye ni mtoto wangu, kwa maana mimi ni baba mdogo, alikuwa anasafiri kutoka Morogoro kuja Arusha, kwenda Arusha. Alitoka Morogoro kwenda Arusha, na then wakati anasafiri akapata ajali huku njiani. Lakini mimi kama baba mdogo nilikuwa nimeshatoka Morogoro, nilikuwa niko Arusha. Basi nikazipata hizo habari kutoka kwa kijana wangu ambaye ni pacha wa huyu bibi harusi mtarajiwa. Na halikuniingia vizuri kwenye masikio, lakini baadaye tuliendelea kutafuta ni nini kilichojiri, basi tukagundua kwamba ni kweli, na tumefuatilia tukapata habari kwamba ni walipata hilo tatizo wakiwa safarini maeneo ya huko Same, maeneo ya Mwanga huko. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu tu kwa sababu limeshakuja, lakini ni masikitiko kwa kweli, na tunajaribu kumwambia Mungu tu atusaidie na pia tutafute msaada pia kwa Mungu. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba ndio imetupata hapa, na ni ukoo wa kina Chao, na shule yenyewe ilikuwa ifanyikie Oldonyo Sambu tarehe 2 ya mwezi wa 12 ndio tulikuwa tukafanye harusi, kwamba tulikuwa tukahitimishe baada ya send off. Kwa hiyo tarehe 2 ilikuwa ni harusi ambayo ingefanyikia Oldonyo Sambu. Kwa hiyo mwandishi wa habari, ndilo ambalo limetukuta na tuko hapa kwa masikitiko kwa kweli. Na zaidi ya yote tu ni tunaomba tu Mungu atusaidie kwa sababu hatuna namna nyingine, na tumelipokea kwa majonzi kwa kweli. Kwa maana hiyo tunasubiria kikao ambacho kitakaa ndugu labda kesho, alafu tuweze kuarrange ni jinsi gani tutakavyoweza kufanya mazishi. Na tukio hilo limetokea, ajali ile imesababisha vifo vya watu watatu, bibi harusi mtarajiwa, mama pamoja na mtoto mmoja ambaye ni mfanyakazi. Lakini pia amejeruhiwa mdogo wake na bibi harusi mtarajiwa pamoja na mtoto wake ambaye wamelazwa hospitalini.
Ni gumu kwa sababu hatujapata Tatizo la namna hii katika ukoo. Mimi nimekuwa pia kiongozi wa ukoo huu wa Chao muda mrefu, hatujawahi kupata tatizo la namna hii. Hili ni la kwanza, lakini linatufikirisha sana. Lakini yote kwa yote, kimani tunasema ni mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Habari hizi, mimi naitwa Abdallah Mwaipaya, mkuu wa wilaya ya Mwanga. Ni kweli jana tarehe 28 mwezi wa 11 tulipata ajali mbaya hapa katika wilaya yetu ya Mwanga, katika barabara kuu ya Same Mwanga, eneo la Kichwa Ng'ombe, kata ya Mgagao. Na kubwa zaidi ambalo lilitokea lilihusisha magari mawili. Gari moja lori ilikuwa likitoka Moshi kuelekea Dar es Salaam, na ya pili ilikuwa ni gari dogo ilikuwa inatoka Morogoro inaenda Marangu, mkoani Kilimanjaro. Na chanzo cha ajali ni dereva wa gari dogo ambaye alikuwa anatoka Morogoro aina ya Rauni, alikuwa anakwepa shimo, basi akahamia site ya lile lori, na kwa sababu alikuwa kwenye mwendo kasi alishindwa kucontrol gari, na mwisho siku akagongana uso kwa uso na lile lori na kusababisha vifo vya watu watatu, akiwemo yeye mwenyewe dereva alikuwa anaendesha hiyo gari, na watu wawili ni majeruhi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.